Na tuliweza kushuhudia hivyo. Asante Mtakatifu kwa kuwa umekubali. Mungu, tunakuita kwa siku hii ya leo ambayo tumekusanyika hapa mbele yako. Mungu, tunakuomba uweze kuwa pamoja nasi. Tunaomba katika nguvu za mbingu uweze kufunga milango ili mwovu asiweze kufika mahali hapa. Tunakusihi vile ulivyo mtakatifu wa watakatifu uweze kufungua milango ili Roho wako ajae pamoja nasi. Tunaomba katika muda wote tutakaokaa hapa, Mungu uweze kuwa pamoja nasi, uweze kutenda kazi yako katika vipaji mbalimbali. Twaliweka kanisa lako nzima mikononi mwako. Tunakataa nguvu za giza za kila aina katika jina la Yesu Kristo. Tunakuomba onekane kama vile ulivyo Mungu, kwa sababu tumetoka manyumbani ili tuje hapa kuweza kuongea nawe. Basi Mungu, onekana kama vile unavyoonekana siku zote. Asante kwa kuwa umesikia Mungu. Tunaomba tukiamini katika jina la Bwana Yesu Kristo. Amen.
Basi ni muda mzuri tena ambao Mungu ametunenea ili twende tusikie sasa nyimbo za waimbaji. Tutakwenda kuhitaji kwaya Agape kama iko tayari itasimama. Baada ya Agape tunaingia El Shaddai kwa kwenda kutuandaa kwa mafundisho kupitia nyimbo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hebu basi tuwapungie waimbaji wetu kwa mikono. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe. Asante sana, asante sana, asante sana. Bwana wabariki kwaya zetu zote mbili. Basi tunaingia katika kipindi cha sifa na maabudu.
There is something that makes me come into your presence. There is something that makes me come into your presence. There is something that makes me come into your presence. Oh, my helper, my helper, oh, Chineke. There is something that makes me come into your presence, my helper. Oh, my helper, oh, my helper, my helper, oh, Chineke. There is something that makes me come into your presence, my helper.
Bwana Yesu asifiwe. Unataka tujenge vibanda vitatu hapa? Naona watu hawataki kupatikiza nyimbo. Bwana asifiwe. Yaani furaha iko nyingi kweli. Bwana tubariki sana. Watu wanarukaruka tu. Haya, asante, ngoja twende kupokea neno sasa. Tutakwenda kumwalika ndugu yetu Baba Zakaria kusimama ili amweke mtumishi wa Mungu mikononi mwake ili atulishe yale ambayo alienda kuyaandaa, na atabariki hata matoleo yote kwa jumla atajumlisha. Bwana asifiwe.
Muda na wakati kama huu ambao wana wako wanatulia mbele za uso wako Bwana, umeona lile ambalo limewaleta mahali hapa, kama jinsi mtumishi wako Samueli alivyokuita Mungu kamuitikia, nasi tunakualika mahali hapa Bwana. Tega sikio lako Bwana, utusikilize na kujibu haja za mioyo yetu. Bwana, tunakuomba kwa maana tunajua ya kwamba hakuna Mungu mwingine ambaye tutakayemwita ambaye anapaswa kutusikia na kujibu mahitaji yetu. Mtakatifu, mtakatifu Bwana wa majeshi, Mungu usiyeshindwa tangu kuwekwa msingi ya ulimwengu, ninaenda kumleta mtumishi wako ambaye umemwandaa kulisha kondoo kwa siku ya leo. Yeye ni parapanda tu, wewe ndiwe Bwana wa kazi. Bwana, neno ni lako na watu ni wako. Fungua masikio ya roho tupate kusikia lile ambalo Bwana umetuandalia. Yeye ni chombo tu, umujaze Roho wako Mtakatifu Bwana muongozi. Acha Roho wako mwenyewe kuyatafsiri maneno yako. Maneno ni yako Mungu, na ni maneno matakatifu ambayo hayawezi yakatafsiriwa kwa mawazo ya mwanadamu. Bila Roho wako kuwa pamoja naye Bwana, hawezi lolote. Umtendee Mungu kadiri wewe utakavyo, kwa maana umemwandaa kwa ajili ya kondoo zako. Ee Bwana, tunakuomba tukienda sasa kuleta sadaka mikononi mwako Bwana, waona wana wako wamenyosha mikono yao ili wakurudishie kwa yale makuu na maajabu Mungu umekwenda kuwabariki. Bwana, bariki kazi za mikono yao, bariki mahali ambapo wamegusa Mungu, bariki Mungu ili wapate lile watakalo kutolea kesho. Ee Bwana, tunaomba kwa maana tunajua ya kwamba lolote tuombalo kwa jina lako utalitenda. Na wale ambao wakupata lolote kwa siku ya leo, Bwana pia uonekanie kuwa msaada, wape moyo wa kujua kukutolea, ili nao Mungu wapate kutolea, nao wapate kuziteka zile baraka ambazo zinazotoka katika matoleo. Hivi tunaomba tukiamini ya kwamba Bwana utatanda hema juu yetu, nasi tutakwenda kulisikia neno lako kwa amani. Katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo tunaomba, amen.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Leo hatuna mtranslator au wamemtoa kabisa. Basi ngoja tuendelee kwa sababu naona muda saa 10 tu ndo tunaanza na muda unakwenda. Basi ngoja nichukue nafasi hii kabla sijaanza nishukuru Mungu kwa sababu anaendelea kunilinda na kulinda familia yangu, Sasa hizi kazi tunazozifanya za barabara ni kazi zina majaribu mengi sana, tunakutana mambo mengi, viumbe vingine vya ajabu na vikuta tu misituni huko, lakini tunashukuru kwa sababu Mungu anakuwa ametulinda na maajali na vinginevyo. Haleluya! Ni jambo la kumshukuru Mungu kila siku, kila kukicha. Nashukuru sana kwa waimbaji wetu. Kuna wimbo wa mwisho wametuimbia, wanasema eti kanisa tupendane. Tupendane sote tuwe kitu kimoja. Haleluya. Ina maana kama kuna upendo, kama tunaupendana kati sisi kwa sisi, hakuna mitengano, hakuna vurugu, hakuna vurugu zinaweza kuwepo kwa sababu kuna upendo. Sehemu ambako kuna upendo hakuna vurugu. Haleluya. Makanisa kama leo kuna mgawanyiko ni kwa sababu kukosa upendo. Haleluya. Wakasema tupendane kwa sababu lengo letu sisi sote ni kwenda mbinguni. Mitengano ya nini? Jina la Bwana libarikiwe. Message hiyo ni nzuri sana. Basi ngoja tuende kufunga vitabu vyetu. Niombe wasomaji watakwenda haraka, watusomee Wafalme wa Pili sura ya 5 kwanza, mstari wa kwanza hadi 14. Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa kwanza hadi 14. Aliyeweza kupaona aweze kusomea. Hakuna? Ngoja nisome. Basi Naamani jemadari wa jeshi la mfalme wa Shamu alikuwa mtu mkubwa mbele ya bwana wake na mwenye kuheshimiwa, kwa sababu kwa mkono wake Bwana alikuwa amewapa Washami kushinda. Tena alikuwa mtu hodari wa vita, lakini alikuwa mwenye ukoma. Na Washami walikuwa wametoka vikosi vikosi, wakachukua mfungwa mmoja, kijana mwanamke kutoka nchi ya Israeli, naye akamchukua, naye akamhudumia mkewe Naamani. Akamwambia bibi yake, laiti bwana wangu angekuwa pamoja na yule nabii aliyoko Samaria, maana angemponya ukoma wake. Mtu mmoja akaingia akamwambia bwana wake akasema, yule kijana mwanamke aliyetoka nchi ya Israeli asema hivi na hivi. Mfalme wa Shamu akasema, haya basi, mimi nitampelekea mfalme wa Israeli waraka. Basi akaenda zake, akachukua mikononi mwake talanta 10 za fedha na vipande vya dhahabu 6,000 na mavazi 10, akampelekea mfalme wa Israeli waraka ule. Akasema, waraka huu utakapokuwasili, tazama, nimemtuma mtumishi wangu Naamani kwako, ili upate kumponya ukoma wake. Ikawa mfalme wa Israeli alipousoma waraka, alirarua mavazi yake akasema, je, mimi ni Mungu niuwe na kuuisha? Hata mtu huyu akanipelekea mtu nimponye ukoma wake? Fahamuni basi na kusihini mwone ya kuwa mtu huyu anataka kugombana na mimi. Ikawa Elisha yule mtu wa Mungu aliposikia kwamba mfalme wa Israeli ameyararua mavazi yake, ndipo akatuma mtu kwa mfalme akisema, mbona umeyararua mavazi yako? Na je sasa kwangu, na aje sasa kwangu mimi, naye atajua kuwa yuko nabii katika Israeli.
Basi Naamani akaja na farasi wake na magari yake, akasimama mlangoni pa nyumba ya Elisha. Naye Elisha akampelekea ujumbe akisema, enenda ukaoge katika Yordani mara saba, na nyama ya mwili wako itakurudia, nawe utakuwa safi. Lakini Naamani akakasirika akaondoka, akasema, tazama, nalidhania bila shaka atatoka kwangu na kusimama na kuomba kwa jina la Bwana Mungu wake, na kupitisha mkono wake mahali penye ugonjwa na kuniponya mimi mwenye ukoma. 12. Je, Abana na Farpar, mito ya Damaski, si bora kuliko maji yote ya Israeli? Je, siwezi kujiosha ndani yake na kuwa safi? Akageuka akaondoka kwa hasira. Watumishi wake wakamkaribia wakamwambia wakasema, baba yangu, kama yule nabii angalikuambia kutenda jambo kubwa usingelitenda? Je, si zaidi basi akikwambia jioshe uwe safi? Ndipo akashuka akajichovya mara saba katika Yordani, sawasawa na neno lake yule mtumishi wa Mungu, na yule sawasawa na neno lake yule mtu wa Mungu, nayo nyama ya mwili wake ikarudi ikawa kama nyama ya mwili wa mtoto ya mtoto mchanga, akawa safi. Haleluya. Nimesoma marefu sana, lakini ni historia ya huyu jemadari wa jeshi Naamani, alikuwa mkuu wa jeshi. Alikuwa na tatizo la ugonjwa wa ukoma. Pamoja na kwamba alikuwa ni jemadari, pamoja na kwamba Mungu alikuwa amemuinua katika lile taifa lake, akawa mkubwa wa jeshi, mtu hodari, lakini alikuwa na tatizo la ukoma. Haleluya. Ndipo hapa Biblia imesema, ukiendelea kusoma Biblia imesema kwamba wale lile taifa Mungu alikuwa amewapa uwezo mkubwa wa kuweza kuipiga nchi ya Israeli. Ni kwamba wakati mwingine unapokuwa na tatizo, unaweza kuwa na shida katika nyumba yako au katika maisha yako, Mungu akaachia milango. Haleluya. Tatizo likakupata. Wana wa Israeli kulingana na kitu walikuwa wamekitenda, Mungu akaachia, akawapa uwezo wale maadui wao, wakawapiga mpaka wakamteka huyu binti. Huyo binti akaenda na kwa kumtumikia mke wa Naamani. Jina la Bwana libarikiwe. Alipomtumikia yule mke wa Naamani, ndipo ule mtoto siku moja alikuwa anaona baba yake, bosi wake ana tatizo, ana shida. Akamwambia mke wa Naamani, akamwambia ingekuwa heri huyu baba angeenda kwetu akamwona ule mtu wa Mungu, angeweza kumponya huu ugonjwa. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati alipoyasema yale, kuna watu wengine walisikia ile habari, wakaenda wakampelekea habari mfalme wa Shamu. Aliposikia zile habari akasema hapa ndio muda mwafaka. Pale pale yeye mfalme hakujua, alifikiri yule mfalme ndio ana uwezo wa kuweza kumponya mtumishi wake ule Naamani. Akaandika barua ya haraka sana akamtumia mfalme. Mfalme alipoona akasema, hey, tumekwisha. Huyu mtu sasa hii ni ugomvi. Yaani alijua hapa tunakwisha. Huyu nisipolitenda hili atatumaliza. Lakini ananiletea ujumbe huu mimi nimponye. Mimi si Mungu, siwezi kumponya. Mfalme akararua mavazi yake. Akararua mavazi yake akasema basi nimekwisha. Ni kama vile alijua huyu, alijua kwa sababu alikuwa ni hasimu wao, kila mara ni vita. Akajua huyu amenitumia ujumbe huu, nisipotenda hili tumekwisha. Lakini Elisha akapata taarifa ile.
Alipopata taarifa ile akamtumia mjumbe mfalme, akamwambia, kwa nini umerarua mavazi yako? Kwa nini umeweza kurarua mavazi yako? Basi nitumie huyo mtu aje kwangu ili ajue kwamba yupo Mungu katika taifa la Israeli. Haleluya. Tuwaambie mahasimu wetu wajue, tufanye yale waweze kujua, tutende mema waweze kujua kwamba tuna Mungu mzima. Jina la Bwana libarikiwe. Hatuna haja ya kuhofu chochote kile. Tuna Mungu mzima ambaye anaweza kafanya jambo ambalo mataifa yanaweza kashangaa. Tunaposimama vizuri, kitu kinachotakiwa tu tuwe tumejitambua sisi ni wanani, watatambua kwamba tuna Mungu mzima. Haleluya. Hapa najua tunataka najua kanisa tulipopata taarifa kwamba hapa wametupa kikomo. Nafikiri kila mmoja aliingia kinani kalinua akasema sasa inakuwaje? Tunatawanyika, tunakwenda wapi? Nafikiri kila mmoja mawazo yalimkuja kichwani, si ndio? Lakini pale mawazo ya mwanadamu yanaishia, Mungu naye anaanzia pale pale. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu hawezi kukubali taifa hili au watu wote tutawanyike, haiwezekani. Pamoja na kwamba tunaweza kuwa bado hatujafaulu, lakini Mungu ni mzima. Pale unajua hapa ndio nimekwisha, umekata tamaa, Mungu pale ndio anatokea. Ninaamini Mungu atajitukuza, si ni kweli? Naamini hivyo, sijui wewe unaaminije. Basi Elisha alipotuma ujumbe, mfalme alipomtumia mfalme ujumbe akamwambia, acha usingerarua mavazi yako. Ilikuwa haina haja ya kurarua mavazi yako, ungemtuma kwangu akaja. Basi wakampasha habari Naamani alikuwa kule kwa mfalme, anafikiri mfalme ndiye atamponya. Na wakati kule aliambiwa kuna nabii, kuna mtumishi wa Mungu ambaye angekuponya, lakini mfalme akamtuma kwa mfalme mwenzie. Anafikiri mfalme ndiye atafanya jambo, kumbe sivyo. Basi Naamani akashuka kwa Elia. Naamani mawazo yake alifikiri Elia kwa sababu alikuja ni cheo na vitu, mafarasi, magari, alifikiri Elia atatetemeka, atatoka aje eti kule ni hatari. Lakini mtu wa Mungu kama unajiamini, hata wachawi wainuke waje kivipi, wewe unajua unachokibeba, hutaki kutetereka. Haleluya. Elisha wala hajababaika. Naye akamwambia mtumishi wake Gehazi, akamwambia mpelekee ujumbe, kamwambie akaende kwenye Yordani ajichoge mara 7 na mwili wake utakuwa safi. Gehazi akasema, hii ni dharau. Mimi nilifikiri atatoka aje anione. Yesu anajiamini kule ni jemadari, mtu mkubwa, anaheshimika kule kwenye taifa lao. Yeye alifikiri Elisha akimsikia atatetemeka atoke kwake, lakini sivyo. Akamtumikia, akampelekea ujumbe, mwambie akajichovye kule kwamba siende mgonjwa, akitaka kuponya ni lazima tii kila alichokiambiwa, si ndio? Ni lazima tii kila alichokiambiwa. Sasa yule kwa sababu anafikiri yule ujemadari wake ndio ingemfanya atishike aje akamponya, na wakati sio. Mungu anafanya katika njia nyingi tofauti, ili mradi tu utie maagizo, utii maagizo ya Mungu anayotaka, uenende katika mwendo ile safari au jinsi Mungu anavyoenenda, anavyotaka uenende. Pale pale yale unayohitaji, mahitaji yako, kila kitu chote kitajibiwa. Si lazima mtu aje wakapige mafaya kama leo tunaonaga wanapiga mafaya, si vile. Neno moja tu, ukiwa safi Mungu anatenda. Hangoje kwamba ati mafaya sijui nani, haiwezekani. Utii wako, usafi wako, Mungu anatenda. Basi Naamani akasikia hasira, akasema hii ni dharau, akaondoka. Lakini watumishi wake wakaona hata kwa nini bwana, kwa nini uondoke? Je, angekwambia jambo tofauti na hili au kubwa kuliko hili, si ungelifanya? Nafikiri Mungu alikuwa mtembea akaona kuna jambo, ni kweli. Akasema ni kweli. Sasa angeniambia kitu tofauti na hichi au kikubwa zaidi ya hichi, ningekifanya. Akakubali. Alipokubali, akakubali kwenda kujichovya katika ile maji ya Yordani. Akafanya mara ya kwanza, nafikiri alifanya mara ya kwanza, akaangalia ukoma uko pale pale. Mara ya pili ukoma uko pale pale. Tatu ukoma uko pale pale. Nafikiri akili mwake zilikuja, akasema ha, sasa mbona haviondoki? Lakini alipofanya mara saba ndio Biblia imesema kwamba akatoka mwili wake umekuwa kama wa mtoto mdogo. Haleluya. Akapona ule ukoma wake.
Neno la Mungu hapo ukiangalia maneno ni kwamba Mungu alitaka kujidhihirisha kwa huyu mtu. Pamoja ilikuwa ni wahasimu wa wana wa Israeli na ni wa taifa lingine, lakini Mungu si Mungu wa kabila moja. Ni Mungu wa wale wote wanayomwamini. Ukimwamini uwe nani, uwe nani, uwe kabila gani, uwe ukikubali kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, yeye ni Mungu wako. Jina la Bwana libarikiwe. Waisraeli nafikiri wao walifikiri wao ni Mungu ni wa kwao tu, lakini hao walipokuja Elisha akasema huu ni muda mwafaka ili wajue kwamba tuna Mungu mzima ambaye anatenda miujiza na miujiza. Ndio hapa huyu jemadari akapata uponyaji baada ya kukubali kutii lile agizo Musa Elisha aliweza kumwambia. Ni kwamba kila mtu kama Wakristo ni muda wetu tunapopata taarifa, tunapopata kitu jambo fulani, kutii jambo fulani ambalo tumeweza kuagizwa ni bora sana, inafungua milango mizuri katika maisha yetu, katika safari yetu ya kwenda mbinguni. Bila kutii sauti ya Mungu, bila kukubali kila Mungu anachokitaka kwetu, hatuwezi tukafanikisha. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu ni wetu sote, Mungu ni wa kila mtu, Mungu ni wa kila yule yoyote yule anayemwamini. Ukiangalia Luka 4:27, nani anaweza kunisomea pale kwa haraka?
Luka 4:27.
Luka 4:27.
Luka 4:27 inasema hivi: tena palikuwa na wenye ukoma wengi katika Israeli zamani za nabii Elisha, wala hapana aliyetakaswa ila Naamani mtu wa Shamu. Amen.
Amen. Ujiulize, katika taifa la Israeli kulikuwa wengine wenye ukoma wengi tu, lakini hawajapona, hawajaponyeshwa ukoma. Lakini huyu kwa sababu amejitambua akaja pale na akatii maagizo ameweza kuyapewa, ukoma ukapona. Na ile mtu wa Israeli ilikuwa ndani kwa Waisraeli wenyewe, lakini hawajawahi kupona na ukoma wao, waliendelea kuwa na ukoma wao, pamoja na kwamba Mungu wanajidai Mungu ni wa kwao, kila kitu ni cha kwao, nabii ni wa kwao, lakini ukoma walikuwa nao na hawakuweza kuponywa. Lakini huyu jemadari, mtu wa taifa jingine, akaponywa ukoma kwa mto wa wana wa Israeli huko Jordan, ambao uko Israeli. Haleluya! Kanisa na kwamba nakuwa kanisa, tunaweza kuwa tuko kanisa miaka nenda rudi, lakini unakuta tuna ukoma. Unaweza kukaa, haijalishi kwamba umekaa kanisani miaka sijui ulizaliwa huko kule, miaka nenda rudi, eti ndio kutakasika. Unaweza kuwa miaka mingi nenda rudi, lakini una ukoma na uko ndani ya kanisa. Jina la Bwana libarikiwe. Ni muda wetu wa kujiangalia, kujitazama, tujitakase na ukoma. Tuangalie yale yanayosababisha kila mara tunagongana, kila mara huyu hashiera na huyu, tatizo hili na hili. Ni nini shida? Ni ukoma. Neno la Mungu linatuambia tujioshe mara saba kwenye Yordani, tukaoshe ukoma, tukapone. Hilo tatizo linakuja. Waimbaji mmeimba vizuri, upendo. Tukipendana, tukiwa na upendo wa dhati hapo, hatutakuwa na migogoro yote ile. Kanisa tutakuwa tuko vizuri, tunashangilia. Hapa tumeserebuka hapa dakika ya mwisho, au kwa sababu tunakwenda. Haleluya. Kila mtu hapa anasherebuka tu. Kwa sababu tunakwenda, tunakunguta vumbi. Lakini tujue hata huko kwenye tunakwenda, tuwe tunachotakiwa tufanye, tuwe na upendo. Tukiwa na upendo tutakuwa tutamtumikia vizuri kwa kweli, tutamtumikia Mungu kwa haki na kweli. Tusigangane kwamba mimi ni Mkristo, mimi ni nani, mimi ni yule nini, na wakati na haja tuna ukoma. Tujioshe ukoma. Nisomee ufalme huo, Ufalme wa Kwanza 8:41 na 43. Hiyo mstari miwili tu.
Wafalme wa Kwanza sura ya 8.
8:41 43.
Wafalme wa Kwanza sura ya 8 mstari wa 41 hadi 43. Nasoma kama ilivyoandikwa: hata na mgeni naye asiyekuwa mmoja wa watu wako wa Israeli atakapokuja kutoka nchi iliyo mbali sana kwa ajili ya jina lako, maana watasikia habari za jina lako kuu, na za mkono wako ulio hodari na za mkono wako ulionyoshwa, atakapokuja na kuomba ukielekea nyumba hii, basi usikie huko mbinguni makao yako, ukatenda kwa kadiri ya yeyote atakayekuomba mgeni huyo, ili watu wote wa dunia wapate kulijua jina lako na kukucha wewe kama watu wako Israeli, nao wajue ya kuwa nyumba hii niliyoijenga imeitwa kwa jina lako. Amen.
Haleluya. Hapo Mfalme Sulemani alikuwa akishauri taifa, alikuwa anashauri taifa akiwaambia hata kwamba Mungu ni wetu, kila kitu ni chetu, lakini atakapokuja mgeni kutoka mbali, ina maana akitoka kutoka mbali ni lazima atatambua kwamba tuna Mungu, na yeye akishaingia, akishajiunga na sisi, atapata yule yule Mungu tunayemwamini, yule Mungu tunayemwamini anatenda miujiza ndani yetu, na yeye atamtendea vile vile. Ndio maana ikasema kukaa ndani ya kanisa miaka nenda rudi, kuwa Mkristo miaka nenda rudi, haimaanishi kwamba ndio kuwa msafi. Cha kufanya ni kujiosha na kutakasika, tusiwe na ukoma. Ndio pale tutakuwa tumemwamini Mungu wetu, atatenda yaliyo makubwa ndani mwetu. Haleluya. Vitu vinasababisha hapa hasira, ubaguzi, kuchukiana na vitu vingine. Hivyo vyote ndio vinasababisha kunaonekana kusambaratika, kutokuwa kitu kimoja, kwa sababu ni ukoma umo katikati mwetu. Sasa neno la Mungu linasema tujioshe na ukoma huo, kwa sababu huyu Naamani angeendelea kuwa na ile hasira, akasema mimi ang'ang'anie ile cheo yake iko nayo, ang'ang'anie kwamba mimi ni mtu mkubwa, siwezi nikaambiwa na mtumishi. Ningetaka yeye mwenyewe ndio aje aniambie, wala niguse. Kumgusa sio shida. Shida ni kujua ni nini alichokifuata na kutii ile maagizo, ndio iliyomfanya aweze kutakasika. Angeng'ang'ana vile tunamtaka mpaka huyo huyo, hangepona, angerudi hivyo alivyokuja. Lakini baada ya kusikia na hasira zikampanda, watumishi wake walipomshauri akasema ni kweli, ngoja nifuate kile alichoniambia. Akakubali kushuka, akatii maagizo, akaenda akafanya, ndio akapona ukoma wake. Angeenda kung'ang'ana vile wala hangepona. Ni kama sisi, ndio sisi tulivyo. Huyu yeye ilipita, ilikuwa ni zamani, lakini sasa hapa tunaambia neno la Mungu linatuambia ni sisi tujiangalie ni nini kinasababisha tunaendelea ili matatizo haliishi, matatizo hatuelewane, shida kanisa makanisa yanasambuka kila dakika. Ni nini? Ni shida. Ukiangalia shida makanisa kubomoka, kutawanyika, ubaguzi, kutokuelewana, kukosa upendo, kwa sababu kama kuna upendo, kama kuna nini, chuki hakuna, hivi vyote haviwezi katokea. Na hivyo vyote vina nini? Ni ukoma. Mungu anachukizwa na hivyo, anafungua milango, shetani anatupiga, tunasambaratika. Makanisa yanasambaratika kwa sababu tumefungua milango. Ukoma ni sawa sana, ni kama laana. Sasa laana ikiingia tayari taifa linatawanyika, familia inatawanyika. Haleluya. Unajua mimi sikawizani. Mimi sikawizani. Ni muda wetu mzuri. Niombe kanisa, kama kuna yale tuliyapitia mengi huko, hii ni muda mzuri tuanze, tunaenda na kumaliza na mwaka. Kama unajua kuna tatizo, kuna ndugu yako, kuna rafiki yangu, kuna nini, hatuelewi, tunaenda kumaliza mwaka. Tumalize mwaka vizuri. Tutakapoanza mwaka mwingine tuwe tumeanza vizuri, bila chuki, bila ubaguzi, bila hasira, bila tatizo na mwenzako, ili tufunge ile milango ya shetani ya kuweza kuingiza vitu vyake, tukakuta hatuelewani, ili tuwe taifa nzuri, tuwe kanisa nzuri ambalo watu wengine wakitutazama wajue kanisa lile kuna Mungu mzima anayetenda. Haleluya! Ni wajibu wa kila mmoja wetu, ni wajibu wa kila Mkristo, bila kuangalia mimi wala nani. Kila mmoja hapa anacheza nafasi yake kwa ajili ya kulijenga kanisa letu. Jina la Bwana libarikiwe. Ni wajibu wetu, ni wajibu wako, ni wajibu wangu, ni wajibu wa kila mmoja. Sio unatoka hapa tunajinyenyekeza, tukitoka nje akikuangalia ukoma. Yale tunayosema hapa, ukienda kule nje akikuangalia tofauti, ni ukoma. Tujioshe kwenye Yordani ili tutakasike. Jina la Bwana libarikiwe.